Nenda kwa mama CCM yule. Huyu hapa.
Kuna sitofahamu tafsiri yake nini? Hata ndani ya kata hii inawezekana ndani ya CCM akawepo mgombea udiwani, wananchi mnayemhitaji, lakini wale viongozi kwa sababu wanataka matumbo yanenepe, wanamfyeka chini, wametea mtu ambaye hatakiwi kweli. Ndio maana ya no reform no election. Kula ndani ya kura za maoni, hata kwenye uchaguzi mkuu, heshima ya mpiga kura iaminiwe. Wanashizuvi, tupungiane mikono kwa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema. Ninaamini uchaguzi zote zilizopita kwa kumbukumbu zangu tangu 2000 nilipoanza, tangu 1999 nilipoanza kushiriki uchaguzi hizi, kila kunapokucha mambo wanayabadili kwa sababu mfumo wa nchi yetu na vyama vingi, lakini uhalisia wa ndani ni mfumo wa chama kimoja, hawakijua wanachokifanya. Leo hii mwenyekiti wa chama ndiyo rais wa Jamhuri ya Tanzania na ndiye anayeteua majaji na mapolisi na amiri jeshi mkuu, na ndiye anayeamua nani akasimamia uchaguzi. Refa anayechezesha Simba na Yanga ndiyo kocha wa Simba. Maamuzi yatakuwaje? Kwa hiyo hichi ndicho tunasema, tafsiri yake ni kwamba endapo refa anayesimamia timu hizi, endapo anayeteua wasimamizi wa uchaguzi mkuu, anayeteua maaskari polisi, anayesimamia jeshi, amiri jeshi mkuu, ambaye ndio mwenyekiti wa chama huyo huyo, ambaye ndio rais huyo huyo, ataamrisha mpaka chini kuhakikisha analinda wa ngazi ya chini mpaka juu, ili yeye kwenye ngazi yake asimame na apitishe kama alivyo.
Hapa mwenyekiti wetu hakugombea peke yake, alikuwa na mwenzake ingo mwanzo mundu huyo ayenze. Sisi hatumbagui yeyote, atabaki.
Angalia nyuma, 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 nyuma.
Asante sana, niombe akae huku meza kuu huku, kwa sababu sisi hatumjui ni nani alitupa kura. Tunaweza tukawa tunahangaika ukuta hata kura yake alitusaishia, ndio maana tukashinda. Leo nimefurahi na ninafikiri kwa sababu ni kiongozi vile vile wa chama kwenye kamati yenu ile ya watu wa kukusaidia mawazo, huyo mtu muingizeni kwa sababu ya heshima yangu, ili yale mawazo mazuri aliyokuwa nayo aseme kwenye kikao ili wananchi wanufaike. Au mkuti uli bwa CCM mwewe? Ili asiseme mimi ningefanya hivi, mimi ningefanya hivi, awepo ndani kwenye kikao. Alonga juko nga yanza kubakalila ndege, abamuzu William bakale ndege babaleterepo.
Kwa sababu mimi nafahamu siasa, lakini huku nje kuti mimi ningekuwa ni mimi ningefanya hivi, ningekuwa ni mimi ningefanya hivi. Aende kwenye kikao huko ndani, na kama ana jambo la kufanya na yeye ana chama chake, wanaweza wakatusaidia wakaleta vyombo vingine. Mruhusuni watuletee vyombo hapa, kwa sababu vitabaki ni vya Kitunguti. Kauli mbiu ya chama ya sasa ni no reform no election, sio kwa dhamiri mbaya. Isari ziwe mukora mohana shera awera nga mkudamu hashamsanya warutayimba kuti mwago na kuti horo no reform wapa kuti akutishira kuti no election. Hebu tujaribishe no reform no reform Shera awera kuti mwewe no reform mwewe wapa kuti akumaliza kuti no election mwalenda wone mukondereraga no reform no reform Na kaka yangu Chonga amesema hiyo imeenda sawa sawa.
no election, no election. no election, no election.
Amesema imeenda sawa sawa.
Yuko vizuri sana, anazawadiwa hela ya maji. Kaka anazawadiwa hela ya maji, kaka yuko vizuri.
Sisi hakuna yeyote wa CCM tunayemchukia. Ali CCM walipo wewe kabisa, ukimweka hapa akuwa kuomba mambo game za wapo kabisa. Ila chama tu ndio kinakuangusha. Kaka Chonga mwenyewe anakumbuka sisi tumeongoza hiki kijiji karibia 90% walikuwa Chadema, lakini mwana Samari mkasi amashire uri wewe ndio Chadema amashire kwa sababu wandu wenye mwenza gabavwa wakupatana rura kuti ulishira pe wakati unatitu hapo pate kukasuku au Chadema tena waweze kuivihera si, lakini aliweza. Hicho ndio tunachokitaka. Hatutaki tu uchague CCM kwa kuchagua CCM mwite zerepararu mundu hiyo baba mchaguie ni Kiswahili kushikala kuposha kupata koronga kwa mkutegemea kwa mapatirimwe kwanza wandu wewe wewe kuyelewa kuti wewe wombi mbombi pala mwanze wamipa. Mimi nimechukua wengine dada zangu watoto kabisa ala na wigoro kabisa wewe mmoja tuanga na ukonemko watoto wadogo akuwa pala anu akaenda kwa suta agamuuzu filimo ni swali rero mwana wora we mutware mura agauzu mwana urusi swali we mutware mura pekuwa munemo mwasongo munemo honi. Ndio maana tukatiwa hii wananchi wachuje. Sasa kwenye kuchuja tuyamuta kwanza mkwanza mshira jewarere inga mwashira mkwenda kuhora Filimon isha kuhora mwe inavwe. Na mimi naomba nimwambie Filimon, kwa kuwa ameomba msaada tumsaidie, si Chadema tuko tayari kumsaidia kwa maslahi ya wananchi, kwa sababu mambo yakiharibika hapa, tena hasara ya sisi ya Muhara, tena hasara ya Filimon hara, ni hasara ya wanachizuzu wote. Pale panapoharibika tutakuja tutapiga kelele. Juzi wametenga bilioni 1.3 hiyo barabara. Mshiwenyi kweramba mwamanyishi fusi kwa kwega. Walikuwa wanachukua mwala kule. Kwa mwala kuni kokoto. Kwa mwala kuni kokoto. Wega kwa mwala shaba kwanza wasindile manake shaba kwanza kusindira huko. Sasa mimi ni wa Chadema. Nilipoona hayo leo wamebadilisha, wameanza kuchukua kokoto Irichi kwa sababu ya barabara yetu. Sasa watu kuronga hatuzungumzi kwa sababu si tuko Chadema, tunazungumza kwa sababu ya maslahi ya watoto wetu nito tunetwe.